Naitwa Jackson Odoyo kutoka jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Tunaomba radhi kwa kutokuwa hewani kwa kipindi kirefu kupitia channel ya ATV Africa. Hii inatokana na mabadiliko ya kiutawala yaliyofanywa na uongozi wa ATV Africa kwenda uongozi wa JoziByRand. Hapo awali ulikuwa ukipokea matangazo ya ATV Africa kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, lakini hivi sasa utapokea matangazo ya JoziByRand kutoka jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kama hukuwahi kufanya hivyo ili uweze kuwa karibu zaidi na sisi. Naitwa Jackson Odoyo na hii ni JoziByRand. Hello, naitwa Jackson Odoyo kutoka jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Tunaungana na Watanzania wenzetu katika kipindi hiki kigumu cha msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Benjamin William Mkapa aliyefariki tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2020. Siko peke yangu katika kipindi hiki bali niko na mwenzangu Winnie. Naam, Winnie.
Mhm.
Tunaungana na wenzetu nchini Tanzania katika msiba huu mkubwa wa kitaifa baada ya kufiwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa.
Mm.
Na tuambie, umemfahamu vipi Rais Benjamin William Mkapa hasa wakati wa utawala wake?
Mimi nimemfahamu kwanza kama mzee wa ukweli na uwazi. Nakumbuka kwenye kampeni zake alikuwa anasema ukweli na uwazi. Kwa hiyo nilikuwa mdogo lakini tulikuwa tunaona hiyo baba zetu, kaka zetu akivaa t-shirt zao za kampeni na nini.
Sawa sawa. Na tunakumbuka Rais Mkapa amezaliwa mwaka 1938 mwezi wa 12 Novemba mkoani Mtwara katika mji wa Masasi ambapo ndipo atakapoenda kuzikwa Jumatano ya wiki inayokuja.
Na 38. Mm.
Na Rais Magufuli ametangaza siku 7 za maombolezo. Unazungumziaje hatua ya Rais Magufuli kutangaza siku 7 za maombolezo? Lakini pili, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya pia ametangaza siku 3 za maombolezo ya katika kipindi hiki cha msiba wa Rais Benjamin William Mkapa.
Mimi naona ni sawa na ni vizuri pia kwa sababu Rais Mkapa ni rais ambaye aliongoza miaka 10, kwa alikuwa serikalini, alikuwa kwenye madaraka kwa muda mrefu zaidi. So alikuwa na mahusiano mazuri na watu wake kama unavyosema rais wa Kenya na rais huyu pia, kwa sababu pia kabla hajaingia madarakani kama rais alikuwa kwenye nyadhifa nyingine kama mabalozi na nini na nini. Kwa hiyo nahisi ya ni vizuri zaidi kumuomboleza kwa siku 7 kama rais wetu alituongoza kwa miaka 10, ni miaka mingi sana na usalistawi.
Sawa sawa, na utakumbuka kwamba kabla Rais Benjamin Mkapa kuwa rais amewahi kupita katika nyadhifa mbalimbali akiwa chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tayari Rais Mkapa pia aliwahi kuwa balozi katika ofisi mbalimbali za balozi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tutakumbuka kwamba Rais Mkapa alikuwa ni mwandishi wa habari ambapo yeah, alikuwa mwandishi wa habari na amewahi kufanya kazi katika media za serikali.
Ya, nimesikia kwamba alikuwa mwandishi wa habari. Mhm. Na nasikia kwamba ni yeye alianzisha, kuna chama alianzisha cha waandishi wa habari kinaitwaje? Ni kuna
Hapana, kuanzisha chama cha waandishi wa habari, sema tu Rais Mkapa tunamzungumzia katika utawala wake bora. Kitu kikubwa ambacho mimi nakikumbuka katika utawala wake ni kwamba kama ulivyowahi kusema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda uwazi na ukweli, na hiyo ndiyo kauli mbiu yake kubwa sana, huku akitufanyia akiendelea kufanya mambo mazuri katika taifa.
mm.
Je, tuambie ni kitu gani kikubwa ambacho nakumbuka Rais Mkapa amewahi amekitengeneza nchini Tanzania na ambapo itabaki kuwa kubwa katika jamii ya kukumbukwa?
Mimi siwezi kusema ni kitu kikubwa sana, lakini nakumbuka kwamba huyu rais huyu kuna madaraka yake, yeye ndo alianzisha kwamba watu waanze kulipa VAT.
Ya, alikuja na mikakati mingi akaunda ameunda TAKUKURU, ameunda TRA, ameunda vikundi mbalimbali vya kijamii ambavyo vinasaidia kuinua uchumi wa nchi.
Mm. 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 Uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ni nani pekee sana kuweza kumkumbuka katika mm.
Swadakta. Lakini pili, wanamichezo pia hawako nyuma kuacha.
Mm-hmm.
Unakumbuka ameweza kujenga uwanja mkubwa wa michezo, uwanja wa Dar es Salaam. Ule uwanja ameujenga Rais Mkapa. Kwa hiyo ni eneo peke yake, ni eneo kubwa katika ya daraja la Mkapa kule kusini pia ameweza kulijenga yeye.
Na daraja pia, daraja la Mkapa pia ndio nilijenga ya ama ni yani kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo Rais Mkapa amevifanya ambavyo tunavikumbuka. Lakini pili, kumbuka wakati wa utawala wake, nyinyi si mlikuwa mnakunywa uji bure shuleni? Hapa naogopa.
Yeah, tulikuwa tunakunywa uji bure, ndio maana anasema kuna anastahili kabisa kwa maombolezo hata ya wiki 2, So siku 7 kabisa zingeongezwa.
Umeona? Kwa hiyo ni rais ambaye kwa kweli alikuwa ni jemedari, amefanya mambo makubwa sana katika nchini.
Sana. Na pia kwa kumbukumbu yangu nakumbuka kwamba tulikuwa tuna madeni akawasaidia, japokuwa Watanzania tukuipokea vizuri.
Ya kuna madeni mengi kabisa na katika kitabu chake ambacho amekiandika anaposema "My life is my purpose", amesema kwamba katika maeneo ambayo atayakumbuka zaidi ni eneo ambalo la nchi kusamehewa madeni, na anasema ndio simu ya mwisho aliyoongea na baba wa taifa akiwa kwenye matibabu katika hospitali ya Ellen Joseph, I mean baba wa taifa akiwa katika matibabu kule nchini Uingereza, ambapo Rais Mkapa alimpigia simu na kumwambia kwamba tumesamehewa madeni.
Ni wa madeni yetu ya sana.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kumfurahisha sana Rais Mkapa
Kama ameweza kuliandika kwenye kitabu chake, ina maana alikuwa proud na kitu alichokifanya.
kabisa. Lakini pili tukumbuke uwekezaji. Yeye ndiye amekuja na swala la ubinafsishaji na uwekezaji.
La ubinafsishaji na uwekezaji, lakini huo ubinafsishaji uleta utata.
Ya ileta utata katika utawala, lakini kama kiongozi alijua anachokifanya na ndicho ambacho tunakiona sasa. Tuangalie Rais Magufuli anafuata njia za Rais Mkapa katika mambo yote ambayo aliyafanya Rais Mkapa, na Magufuli naye anafuata hayo.
Ni kweli anafanya na aloacha
Kwa hiyo tunaamini kwamba katika utawala wake ameacha alama kubwa sana ambayo jamii tutaweza kuikumbuka.
Sana sana na ametutengenezea njia pia.
Swadakta. Asante kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha maombolezo ya msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu, Rais hayati Benjamin William Mkapa. Naitwa Jackson Odoyo kutoka Johannesburg. Sikuwa peke yangu, bali nilikuwa na mwenzangu,
Naitwa Winifrida Mwangalaba.
na hii ni JoziByRand.